Utajuta.
Lakini huyu Mama Hadija mnasema amefukuzwa kanisani. Kanisani alikuwa anaenda kusali na tayari amebadilika.
Amebadilishwa na nini yule kanisani? Alikuwa ameenda kusali, alikuwa ameenda kufanya mambo yake ya kumconvince mchungaji. Sasa inavyoonekana ile story pasipo yeye kujua, yeye alikuwa anajua tu ni simple simple.
Ndio.
Ile story kumbe kanisa zima ilikuwa tayari inayo.
We.
Kwa hiyo kanisa ilikuwa inamsubiri tu siku ya kanyage kama alivyoyakanyaga juzi.
Ndio.
Kayakanyaga kanisa timu timu.
Kaa pembeni.
Yaani ile kitendo cha kusema anaingia pale jamani, kama kaingia Israeli. Bwana katimuliwa yule dada. Timu wa kwenda pepo, watu mpaka wanavunja. Wanamaanisha pepo hilo limeingia, watu wanasali. Watu wanajua kusali bwana. Yaani ni wamenena kwa lugha mama Hadija huyo, mimi nikajua atayayuka.
Ndio.
Kumbe mbwembe hata za uchawi nazo sasa hivi za kujiyayusha hana.
Ana mambo ya kichawi tena.
Hana nguvu yoyote, basi anajikuta anajitesa tu.
Hivi yule huwa anafanya kazi kweli? Maanake tunapata wasiwasi kama ndo mambo yenyewe ya kudilidili ya hivi hivi. Hela anapata wapi?
Atafanya ndio maana hana hela, basi anajikuta na haha, wamekutana na yule zombi mwenzie mama Hasani. Kutwa kucha wako wote.
Wote wachawi.
Wale kama awali nyama za watu kule ndani sijui. Sababu wao hapapikwi kwao pale. Ovyo ovyo. Hapana, yani hamna movement yote inahusiana na chakula.
Ndio.
Yaani wao kwa kuta eti wanapiga stori zao mbalimbali, sasa si wanakula hewa. Yaani nashindwa kwa kuwaelewa na yule Mama Hasani. Mama Hasani mwenzake anapambana na maeneji kutibu vidonda vya tumbo. Ukimwona usomfa kumpayuka eneji. Eneji za nini mama Hasani unazoshindana nazo? Yaani zinampa nguvu sasa zinampausha.
Ndio zimpe nguvu labda.
Yupo kaa anapaka poda.
Sasa alisema yeye Freemason wanamsaidia kupata pesa.
Anasaidiwa nini na yule dada jamani, angekuwa na hela zake za ufilmason. Sasa hizi sasa ni mtu mwenye maisha yake. Hawaoni mafilmason wenzie? Wanapanda mandege daily. Yule hata daladala nauli hana. Haya, filmaso gani?
Maskini.
Utajiita filmaso kwenye group la mafilmaso, naona toka wakiitwa. Mafilmaso toka mbele na yeye anatoka. Hana mbele hana nyuma, hohe hai. Wewe unamuelewa?
Kwa Mama Hadija hiki kitendo anachofanya ni kama sasa amefika kuaibika hivi hiyo. Ni nini kwamba itakuwa ni laana ya uchawi au ni yeye mwenyewe kaishiwa?
Yaani ile nguvu hana kwanza. Kumbuka yeye na mama Hasani wale kuna kipindi walijichanganya.
Ndio.
Masharti walishindwa kuyatimiza. Sasa kinachowakosti sasa hivi kule wale wachai wenzao nahisi kama wamewapiga juju, maana ile inaitwa juju. Wamewavuruga akili zao. Sasa yeye mama Hasani hakukimbia nyumba yake kwa mama Hadija. Si ndio kuathirika kiuchawi?
We.
Kwake hapa hataki juzi mpaka mtimua mwanae.
Hasani.
Yaani yeye kanogewa na kwa mama Hadija. Yaani yeye kwa mama Hadija sasa hivi ukigonga hodi kawamfungua geti.
Wamekuwa marafiki.
Yaani hodi yeye ndo wa kwanza mlangoni. Yaani yeye kawachawa mpaka akapitiliza hata Baba Levo kampita viwango vyake. Uchawa alokuwa na mama Hasani. Yaani nko katokea.
Uchawa kwa tajiri Mama Hadija.
Ana utajiri gani wewe uchawa kwenda kushirikiana wanywe eneji? Maana wamekutana wabaili hatari. Eneji yenyewe hiyo pia wanamiminiana.
Mama Salama, watu wanasema unaongea hivi kwa sababu unawaonea wivu wenzako wanapata dogodogo wewe upate.
Sasa mimi ndogo ndogo wa nini mwenzako, mimi nina nyota ya wazee kama hizi nywele zangu. Sitaki hata kuongea uongo. Bwana mimi nina nyota ya wazee. Yaani mimi mabwana zangu 100%. Vikongwe. Sasa ajizaga Mungu naye. Ananionaga mimi ndo anitulize roho na vikongwe. Maana na vikongwe. Sijagi mimi eti watoto wadogo wadogo. Labda wanaona mimi mtu mzima afu labda wanaona mimi nina shobo. Mimi utanitongoza mtoto mdogo, sina kukupa mapande yako kafie mbele huko. Mimi nataka eka eka. Maisha yangu anitie stress. Wewe mtoto mdogo nao kanitie stress. Wewe mtu mzima mwenyewe akinitibua kushoto.
Watu wanasema mnafuata kwa watu wazima, mnachofuata nyinyi ni pesa tu, sio mapenzi.
Ni pesa ndio sasa kwa mtu mzima utafuta mapenzi, mtu mzima ana mapenzi. Mtu mzima ana mapenzi gani? Mambo yake ovyo ovyo, dakika mbili kule Chalinze. Ndio hicho mama Hadija sasa akitokea asikitaki anaona bora kaingia na watoto wadogo. Sasa wale watoto wadogo basi wakupe faida, hawana faida yoyote. Yeye yupo yupo tu. Wanamchosha, chakula hawakupi. Una kazi ukiamka asubuhi energy yako miogo miwili. Sasa hayo maisha unatafuta nguvu, unatafuta kufa.
Maskini.
Yaani Mama Hadija hapo kwenye kipindi kigumu. Na hivi tena watu wanavombeza ndo kabisa anazidi kuishiwa na maisha yake.
Anapata stress.
Yaani ana stress, ila ninacholikubali lile dada lina stress lakini alikondi.
Si chawi?
Si ndio suti mimi nakwambia kama wali nyama za watu wewe na yule mwenzie pale ndani.
Wananenepa kwa nyama za watu.
Wakishirikiana na kile kitoto chao kilichokuwa kama kina sikoseli. Uso umekaa kaa anazomea huyo Hadija. Basi uwakute kule ndani watatu.
We.
Yaani wao wana stori zao ndani.
Unajua hata nje sio wakaaji wa nje kihivyo, labda mpaka umfuate.
Ndio.
Lakini wao ndani. Wewe ile sebule la Mama Hadija hapo sebuleni umepaona? Kama anafuga misukule, yani sebule liko ovyo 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 ovyo.
Inaonekana sisi siku moja kipindi tunaenda kufumania tulikuta mambo ya ajabu ajabu, hata vyombo vyote.
Nyumba imejaa vyombo vile, hawaoshi vile vyombo, inaonekana wakila leo wanakaa mwezi mzima hamna kuosha vyombo, au ni kula tu. Yaani wana mambo yao fulani, yaani wanajua zile roho za kichawi. Sasa mpaka zinapitiliza viwango. Unajua hata ukienda kwa mchawi nyumba yake ya ovyo ovyo, afa anaenda kumloga mtu anayekalia jumba la maana.
Ndio.
Yaani ndio hicho wachawi wanachofeli. Wewe mchawi, pambana na wewe ukae na jumba la maana. Hasa mchawi anakaa nyumba imezungushia mabati kama ili banda langu la kuku hapa. Afu mwenzako mwenyewe ndo anaishi ana enjoy, lakini wewe usiku anakuja kukutesa wewe. Ulokuwa upo tu na una maisha yako.
Ile wanawake tuinuane, mnaonaje mumsaidie Mama Hadija nyinyi kama wanawake? Yule mama mwenzenu mnajua, naona kama atakuwa na stress sana.
Sisi kumsaidia Mama Hadija kiupande wangu kwa kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Siku zote kama anataka kusaidiwa, anatakiwa ndo ajishushe.
Ndio.
Sio eti mimi nikamwombe kumsaidia, we hata Mungu atanishangaa.
Tunapomalizia unamwambiaje Mama Hadija sasa? Afanyeje? Mama maji ameshafika shingoni basi.
Mimi ushauri wangu kama mtu mzima mwenzie, Mama Hadija, kaa chini, tafakari. Maisha yamebadilika. Maisha haya hayarudi nyuma, we kilomita zishasoma. Kaa chini na Mama Hasani mshauriane vitu vinavyoeleweka. So mkae ndani mnawaza tu kule hizo nyama za watu mnazozila kidogo kidogo, si mmezibanika. Maana nyinyi hamuonekani gengeni, hamuonekani wapi. Kaeni chini mtafakari, maisha yamebadilika jamani.
Okay, Mama Salama, tunashukuru kwa maneno yako ya busara.
Haya, asante.